Mimi na kero tatu, na sio kero, pengine changamoto. Changamoto ya kwanza ni mradi wa maji salama ambao Rais Magufuli tulimsimamisha sokoni Oldonyo Sambu pale mwaka 2019. Zaidi ya miaka mitano sasa huo mradi haujakamilika. Tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu tulimsimamisha makamu wa rais akitokea Longido. Alimsimamisha waziri wa maji. Waziri wa maji alisema watu wa Oldonyo wana changamoto kubwa ya maji ya fluoride. Kwa hiyo maji wanayotaka wao ni dawa, wanataka ili waweze kupata maji waondokane na fluoride. Na akawaagiza wataalamu wa maji mkoa, kesho fedha zipo, kesho mwenyekiti wa kijiji na diwani mkae mpokee mabomba na mara moja maji wafikie ili iondoe changamoto za maji. Na kweli kesho yake tarehe 11 ya Jumapili tulipokea mabomba. Lakini baada ya mabomba kutolewa pale, yaliwekwa barabarani pale. Mheshimiwa, juzi wakati unaenda Longido unapita pale, tulitegemea tungekusimamisha tukuonyesha hali halisi, lakini kwa bahati mbaya muda ulikuwa umeenda sana uliporudi. Lakini yale mabomba yamekaa pale, waliposikia unaenda Longido ndo wakaanza sasa kuyasambaza sambaza. Na toka wakati huo hata kilomita moja haijafikiwa mpaka leo.
Haya, hapo hapo mtu wa maji sogea hapo.
Mkuu wa mkoa, mzee anachokiongea ni kweli. Tulipata maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunapeleka maji Oldonyo Sambu, na tulipofanya usanifu tulipata gharama ya mradi ni bilioni 6.45, na serikali inavyoongea ilishatoa pesa bilioni 1.9 na mradi ulishaanza, mpaka sasa tuko asilimia 47, na tumepewa maelekezo kwamba mwaka huu mpaka mwezi wa 12 huu mradi uishe. Na tunavyoongea juzi nimepigiwa simu kwamba nijiandae kupokea pesa kwa ajili ya mradi wa Oldonyo Sambu, Enguiki na mradi mwingine wa Embaseni.
Nikimwangalia mwenyekiti napata picha kabisa kwa namna alivyopendeza, hawezi kushindwa kuelewa asilimia 47.
Kwa sababu kwanza mwaka jana ya kabla hujao mkuu wa mkoa tulikuwa na Mongella. Mongella amekuja kule, tumekaa naye pale Oldonyo Sambu, akawaahidi kwamba mpaka ifikapo mwezi wa 10 2023 hao wananchi wapate maji. Wataalamu hao walikuwepo, lakini toka wakati ule kila kitu kilisimama. Kwa hiyo mradi huu umefika Oldonyo Sambu madukani pale, lakini kutoka madukani mpaka uvuke kwetu zaidi ya kilomita 8-10 ndani, nafikiri kutoka pale madukani ni asilimia kama 10 tu ndio imetekelezwa, hakuna zaidi ya asilimia 10.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mzee anachokiongea ni kweli. Kwenye kata yake ya Oldonyo Wasi hatujafika. Ni kwamba mradi mpaka ufike kata ya Oldonyo Wasi ni karibia kilomita 27 hivi, mpaka sasa tuko kilomita 16. Kwa hiyo tunavyoendelea kujenga, tunajenga kuelekea kata ya Oldonyo Wasi, na huku njiani tunavyoendelea kujenga tunaweka point za kuchotea maji, yani gati. Mpaka sasa tumeshaweka gati 12. Kwa hiyo kadiri main inavyoenda huku nyuma watu wanakunywa maji. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba ikiwezekana hata mwezi wa 12 hatutafika, kwa sababu wizara imeshaliona hilo na ni agizo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa atatekeleza.
Yaani swali ni kwamba kuna tofauti gani ya kauli yako na maelekezo yaliyotolewa na RC mstaafu Mongella mwaka jana? Yaani leo tuseme leo umetuambia tuna sababu gani ya kukuamini leo wakati mwaka jana ulitupa kauli hiyo hiyo mbele ya mkuu wa mkoa Mongella?
Ni sahihi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwaka jana nilitoa kauli hiyo hiyo na niliweza kupokea bomba za kilomita 2 baada ya kupata hela kutoka serikali kuu, na kweli nimelaza, ndio hizo bomba nazoziongea ndio nimezimalizia juzi. Kwa hiyo ndo nilivyosema kwamba nimeahidiwa kwamba wiki hii au mwisho wa wiki hii nitapokea pesa nyingine kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo.
Kwa lugha nyepesi unatakiwa kumwambia mzee kwamba mwenyekiti, ukamilifu wa mradi kwangu ni kutokana na pesa ninayopokea.
Ili tusimpe ahadi alafu baadaye akaja akarekodi kama anavyorekodi. Ndio maana nimesema wananchi hawa sio wajinga. Yaani ni mara kumi watendaji tuwape picha halisi kwa pesa hatuna au uwezo wetu tulionao ni huu. Kwa pamoja tutaishi na tutaelewana. Lakini kwa mfano wamepata kauli alipopita marehemu Rais Magufuli, wamepata kauli alipopita makamu wa rais Filipo Mpango, wamepata kauli alipopita mkuu wa mkoa Mongella, sasa tena wapate kauli alipo Makonda. Hauoni kama vile ni kauli ambazo zinapoteza hata hadhi na heshima ya viongozi wetu?
Mheshimiwa, nimelichukua na nitahakikisha kwamba alifanyia kazi, ikiwezekana hata mwezi wa 12 tusifike.
Yaani tunafanyaje tusifike mwezi wa 12? Yaani wewe hela utapataje? Yaani una uhakika wa hiyo hela?
Nitakachokifanya, nitapeleka pendekezo kwa wizara tuangalie maamuzi yametolewa na nani. Ikiwezekana baadhi ya miradi tuipange kwa kipaumbele. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutaenda kufanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa sitaki kipaumbele kuwanyima watu wengine. Unajua wananchi pia ambao hawako kwenye huu mkutano sio kwamba hawana haki. Wananchi ambao hawakupata nafasi ya kukutana na makamu wa rais sio kwamba hawana nini. Swala ni kwamba watu wanataka maji. Kwa hiyo wewe, mimi niko jibu zuri la kumwambia tu kwamba pesa ya kukamilisha mradi ni shilingi kadhaa. Pesa niliyo na uhakika nayo ni shilingi kadhaa. Huyu mzee na mwenyekiti wake wa mtaa hawezi kushindwa kuelewa. Lakini kitu pekee ambayo mimi sipendi ni kauli zenye matumaini. Alafu baadaye kiongozi akija anakuja kuambiwa alipita na fulani hapa, tukaambiwa tutapata nini? Alafu maji, hiyo mimi sipendi. Naposema tu kwa kweli, kusema tu wana uwezo tuliokuwa nao sasa hivi, pesa zetu ni hizi. Mzee ataelewa. Ameelewa miaka mingapi? Mzee, miaka mingapi mnasubiri?
Na miaka mingi tu tunasubiri, lakini pia waziri wa maji Aweso alitamka kwamba fedha zipo. Kwa hiyo akaahidi kwamba pokeni mabomba kesho na mradi uendelee mpate maji haraka iwezekanavyo. Sasa napompigia huyu bwana simu, maana nawasiliana naye, nilimwomba simu, ananiambia hawana budget. Namuuliza sasa, kama waziri alitamka fedha zipo,
Sasa mzee wao usipate shida. Mtaalamu, fanya hivi.
Ndio mkuu.
Ulikuwa umekaa wapi?
Pale.
Haya. Chukua microphone yetu. Rudi pale, mpigie waziri wetu wa maji, mwambie ile ahadi uliotoa.